Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaleta mchungaji ambaye naleta neno siku hii ya leo, na huyu mchungaji ni Reverend Peter Njenga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka ujiandae kupokea neno kwa sababu neno sio langu, ni la Bwana. Amen. Wacha tuombe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele yako siku hii ya leo. Tunaomba uweze kutusimamisha kwa njia zote katika mawazo yetu, nia zetu, ili tuweze kupokea neno lako unaponena nasi. Ninajua ewe Bwana yuko katika mahali hapa, na ninajua utahudumia kila mmoja wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata tunaamini. Sema amen vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku hii ya leo ni siku njema ambayo tena Mungu ametuunganisha mahali hapa ikiwa siku ya Sunday ili tuweze kupokea neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo ninakukaribisha wewe mwenye unaniona katika kanisa letu na yule mwenye ako mbali. Pia wewe ninakukaribisha sana katika neno la siku hii ya leo. Na neno langu siku hii ya leo ni neno ambalo linahusu mahusiano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahusiano ambayo huwa yanatuletea madhara. Kuna kitu ambacho kinaitwa soul ties. Soul ties. Soul ties, kuna watu ambao shida zao zinatokana na zile relationship ambazo walikuwa nazo zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na the real problem with the soul tie is not about the relationship. It's about the wounds that never heal. Kuna vidonda ambazo huwa saa zingine ama majeraha ambayo huwa inakataa kupona. Na unakuta sometimes even when you are born again and you never heal, saa zingine unakuwa na roho ya stagnation and setbacks. Soul ties inazuia sana mtu kukosa kuwa na maendeleo katika maisha yake. Na ndio unakuta katika Biblia kuna verses mingi ambazo zinaelezea vile Mungu anasaidia watu kutoka katika mahusiano ya zamani, so that you can be detached. Unaweza kutolewa. So your soul can be removed from the connections that you had in the past. Hebu nataka unisomee Pastor, katika kitabu cha Zaburi, wa Psalms 147 verse 3. Kabla upate, inasema kwa Kiingereza, he heals the broken hearted and heals their wounds. Inasema nini kwa Kiswahili?
Inasema hivi, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
Aha. Aha. Majeraha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua when it comes to a wound ama majeraha, majeraha sio lazima iwe ya leo.
Yes.
Majeraha inaweza kuwa ulijeruhiwa wakati ambapo zamani ulikuwa unacheza mpira. When you are a footballer, ndio wakati ambao ulijeruhiwa. Na mwingine alijeruhiwa wakati fulani, pengine alikuwa a soldier. Na kwa hivyo wakati ambapo pengine alienda katika vita alijeruhiwa. So the wounds do not come from the present day. Sometimes the wounds might be from the past. Na kwa hivyo kuna majeraha ambayo Mungu huwa anakuja kuponya. Na kama anakuja kuponya, Mungu sio dawa ati ata-apply kwa kidonda, lakini kuna system ya uponyaji ambayo Mungu huwa anakuja kuponya zile vidonda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee katika kitabu cha 2 Corinthians chapter 6 verse 17. Kwa Kiingereza inasema, do not be yoked with the unbelievers. Do not be yoked with the unbelievers. Inasema nini?
Kwa hivyo 2 Corinthians 6:17. Kwa hivyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana.
Tokeni kati yao mkatengwe. Kwa hivyo the first thing is to come out.
Yes.
And there is a process. Baada ya kutoka, Kuna kitu ambacho kinakuja baada ya kutoka kutenganishwa. Kwa hivyo sometimes unaweza kuwa katikati yao na kwa hivyo hauwezi kujitoa. Kwa hivyo hauwezi kujitenganishwa na watu ambao uko katikati yao. Ni lazima kwanza utoke katikati yao ili baadaye unaweza kutengwa. Kwa hivyo the first thing is separation and the second thing is deliverance. Na kwa hivyo we are talking about deliverance of the soul ties. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo soul ties are spiritual or emotional, physical bonds. Hizo zote ziko spiritual, ni ya kiroho, emotion, hisia na physical. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Connecting two people. And it is always active, often active when a relationship breaks. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soul ties sometimes hazinakuwa activated wakati ambapo mahusiano inavunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soul ties. Because many of the soul ties we are dealing with here are demonic soul ties. Soul ties ni mahusiano ya kiroho ambayo sio ya Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu.
Yes.
Na kwa hivyo kuna watu ambao waliokoka ama waliacha, waliolewa ama walioa, lakini mioyo yao imefunganishwa na wapenzi ambao walikuwa nao zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They have never disconnected with those people. Na kuna watu wengine ambao sio tu wapenzi, watu wengine wako katika kanisa la synagogue. You are here today, but your soul is still tied to the people that you visited in the past. Ndio unakuta kuna Mkristo ambaye anaweza kuteswa na mambo ya uchawi ambayo aliachana nayo zamani. Kuna Wakristo ambao wanaweza kuteswa na mambo ya manabii wa uongo ambao nowadays they never visit those sites, lakini wako under oppression. And most of the times when you want to understand how you are being oppressed, you focus on your dreams. Angalia sana ndoto zako, angalia unaota na nani sana. Unaweza kuja hapa unakuta umeolewa sasa na tumefanya harusi kubwa sana mwaka huu ama last year, lakini bado unaota na mtu ambaye mlikuwa na mahusiano miaka 10 ambayo iliisha, na anakuja mara mingi katika ndoto zako. Unakuta badala ya uote na huyu mwenye amekuoa sasa, unaota na yule mwenye mlikuwa na yeye zamani, na hiyo marriage ilivunjika ama ile relationship ilivunjika, lakini bado unakuta bado unaota na yeye. Ni kuonyesha there is a soul bond. Kuna pahali ambapo katika mioyo ama katika nafsi umeshikanishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na zile connections ambazo ziko katika ulimwengu wa roho zinazuia sana mtu kuwa na maendeleo, kwa sababu zile connections zimewekwa katika ulimwengu wa roho na demons, monitoring spirit, so that they can monitor everything that you are doing in the present moment. Kila kitu ambacho unafanya. Hii ndio unakuta zile relationship ndio zinavunja ile ndoa ambayo umeingia katika hiyo ndoa juzi. Unakuta hii umeingia ndoa, lakini sasa inavunjwa na ile relationship ya zamani kwa sababu their connection katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo kuna soul ties za aina mingi, sio tu katika mambo ya mahusiano ya ndoa. Kuna ambayo inaletwa na intimacy, hiyo ni sexual intimacy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sexual, kuna ingine inaletwa na kitu kinaitwa trauma. When you are traumatized. Kuna watu ambao wakati ambao walikuwa wadogo walipitia shida mingi sana kwa sababu ya malezi. They went through hardship wakati ambapo walikuwa watu wadogo, na kwa hivyo saa zingine zile trauma huwa zinawafuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta most of the times someone that was raped when they were young, msichana mwenye Alikuwa raped akiwa miaka 10 ama akiwa miaka 8 ama 7. Akiwa mtu mzima, kile kitendo kinaweza kufanyika tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini kifanyike tena? Kwa sababu ile roho ilipanda mbegu katika nafsi ya yule mtu, na kwa hivyo hiyo mbegu ndio huwa ina attract watu wa aina ile katika maisha yake. Na kwa hivyo kila mtu ama kila mwanaume akimkaribia anasikia kufanya lile tendo kwa yule mtu, hata akiwa mtu mkubwa. Na kwa hivyo unakuta saa zingine ile mambo sio kitu ambacho kinafanyika kwa sababu tu ya siku hiyo. Sometimes yale mambo yanapangwa kwa sababu ya future ya yule mtu. You know, the devil might not be so powerful, but he might be strategic. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anaweza kuwa hana nguvu sana, lakini ako na mipango ambayo anapanga. Na kwa hivyo shetani anaweza kupanga juu ya maisha yako ya usoni wakati ambapo uko mdogo. Anaweza kupanga maisha yako ukiwa 40 years ama 35 years, wakati ambapo uko 15 years. Na kwa hivyo hapo ndio anaweka vidonda katika nafsi yako ambazo hazitapona, ambazo zitakuzuia kuweza kusimama vizuri katika mahali ambapo Mungu anataka usimame. Many people are born evangelists. Others are born very good Christians, pastors, prophets. Lakini unakuta because of the soul ties, kwa sababu ya connections, mahali ambapo wamezaliwa, kwa sababu kulikuwa na madhabahu, mahali ambapo they were brought up in the family that was a shaken family. Kuna mambo ambayo katika maisha yao ya usoni ama when they are grown up, kuna mambo mengi wanazuia kuweza kufanya kwa sababu ya ile historia ambayo iko ndani yao. Kwa sababu sometimes the devil makes sure ati anapanda mbegu ya rejection katika maisha ya mtu. And when you feel rejected, na umeingia katika ndoa, when you have got a rejection in your spirit, and that is a soul tie from the person that rejected you when you were young, maybe even your father, even your mother, anaweza kuweka rejection katika maisha yako. Alafu unabeba hiyo mbegu ya rejection katika ndoa yako. When you feel rejected in your own family, hiyo rejection huwa inatuma ufanye makosa mengi sana, ambayo inatuma yule mwenye amekuoa aone ni kama you are not the right person that they were supposed to marry. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya makosa mengi, na sio kwa sababu wewe ni mtu mbaya, ni kwa sababu ya hiyo roho ya rejection inakufuata. Na kwa hivyo unafanya makosa kwa sababu ya hofu ati huyu asikuje kujua vile mimi nilikuwa nadharauliwa, na yeye pia asinidharau. Na kwa hivyo in the process of being the best wife that you can or the best husband, unajikuta unafanya makosa ambayo inaleta chuki katikati yako na yule mwenye amekuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo the devil might be very strategic although not very powerful, kwa sababu tunajua Mungu ako na nguvu kushinda shetani. Na kwa hivyo shetani hashindi na nguvu, anashinda na strategy, yale mambo ambayo anaweka katika maisha ya mtu ambayo inakuzuia kuwa na maendeleo. So some of them are toxic relationship. Unakuta mtu kwa sababu ya rejection ameingia katika toxic relationship. Kuna mtu alinipigia simu juzi akaniambia ako na shida kwa sababu ameolewa, yeye ni msichana wa 25 years lakini ameolewa na mtu wa 69 years. 69 na 25, unajaribu kuunderstand. Uongezee huyu msichana miaka 10 atakuwa 39, 35. Kwa hivyo bado atakuwa msichana mdogo kama wale ambao wanaiba hapa kwaya. Na huyu mwanaume muongezee miaka 10 atakuwa age ya Raila. Huyu atakuwa 80 na huyu atakuwa 36. Bwana Yesu asifiwe. Lakini makosa sio age. Makosa ni when you are making decisions. Bwana Yesu asifiwe.
The age is not the factor here. The decision that you made so that you can be married to a 69 old year man, hiyo sasa ndiyo shida pahali ambapo inatokana. Na unaweza kukuta most of the times kile kitu ambacho kinatuma mtu afanye decision kama hizi ni fear. Fear of rejection. Fear of maybe of poverty. Kwa sababu wewe pahali ambapo you are brought up, sometimes kuna mambo ambayo uliwitness ambayo haungetaka zirudiwe katika maisha yako. And so you make decisions concerning your life depending on your past life. Bwana Yesu asifiwe. When you depend on your past to make decision, you will always make decisions that are wrong. Wakati ambapo unaangalia past yako, una make decision kutokana na your past experiences, you are always going to make wrong decision. When you are rejected by anyone, ukitaka kuoa huyu, wakati ambapo unataka kuoa anakukataa. Unapanga mambo ya kuoa mwingine anakukataa. Ukioa kama watatu wakukatae ama wanne wakukatae, the fifth choice you are going to make, you are going to make a disastrous choice, kwa sababu utaoa yule yote mwenye anakukubali. Hata kama anakuja na watoto 8 utamuoa. Alafu sasa ukiwa na watoto 8 ukianza kuwalipia school fees ndio unafikiria sasa na nilifanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Ama utaolewa na mtu mwenye anaenda 80 years. Na ni kwa sababu vijana wa rika yako walikukataa. Na kwa hivyo yule mzee wa 90 alipopropose haukuwa na choice. Ulikubali kwa sababu you are being followed by rejection. So the devil makes sure that in your life there is a system atatumia kukubali, kutuma wewe ukubali ku make wrong choices. Na hiyo ndio strategy ya shetani wakati ambapo anatumia soul tie kuweka guidance katika maisha ya watu. Kwa sababu sometimes in this physical world huwa sio sisi tunajiongoza, huwa tunaongozwa na mawazo na maono ya yale mambo ambayo tunafanya. Na kwa hivyo sometimes kuna kitu ambacho kinaweza kuaffect maono yako ama mawazo yako, na ufikirie ni wewe, na umake wrong decisions concerning where you want to be and who you want to be. Sasa huyu msichana saizi ameanza kuwa approached na mtu wa miaka 31. Ameanza kuona sasa huyu ni better, na sasa hataki kukosea Mungu, lakini anataka spiritual guidance. Lakini sasa the best thing to tell her, unajua hauwezi kutoka kwa hii ndoa uingie kwa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The first thing, kama umeona hii decision ya 69 years sio a good decision. Na saa zingine hamna mtoto na huyu mtu. Saa zingine unafaa kufikiria the best decision sio kuolewa na mtu mwingine. Kwa sababu unaweza kuolewa na mtu mwingine tena upate watoto watatu naye akukatae. So the best thing ni kama unaona sio vizuri ku make decision ya kuoa yule mtu, kwanza toka kwa ndoa na usifikirie katika mambo ya ndoa tena. Isiwe ni shetani anakupangia mpango mwingine akutoe hapa ili akuweke kwa moto sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sio watu wote wa rika mzuri ama wa rika yako wazuri. There are some who are dangerous. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu wengine ambao ni wazee ambao ni wazuri. Although some decisions you are supposed to make a good decision concerning where you want to be in maybe 20 or 30 years. Kitu kama ndoa sio kitu ambacho una make haste decisions haraka haraka alafu unaingia, kwa sababu ina concern wewe, watoto wako and your generation after you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo you have to make a good decision. Usikawahi kuanza ku make decision after 50 years baada ya kuona ulifanya makosa, alafu unaishi na hiyo makosa forever. So take toxic dependency, wakati ambapo unaingia kwa mahusiano kwa sababu kwa kitu ambacho unataka ufanyiwe na yule mwenye unaingia katika mahusiano. Mi najua watu wengi, when you are approached by a politician, kwa sababu wale wanaonekana kama wako na pesa, watu wengine sio rahisi kukataa, kwa sababu wanaona as far as I am going to be okay, nitanunuliwa gari, Anijengee nyumba, anunue plot, watoto wangu wasome, siwezi kukataa. Na kwa hivyo unakuta many people wameingia katika toxic relationship kwa sababu ya yale mambo ambayo wanaangalia itafanyika pale, lakini wanashindwa. Pia kunaweza kuwa na mpango wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huwezi kuforce Mungu aingilie pahali ambapo hakupanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua a Christian sometimes you want to enter into relationships, alafu tunaanza kuziombea. Unajua kabisa kuingia katika ndoa ya watu wawili ni vibaya, alafu unaingia, alafu sasa ukiwa katika hiyo ndoa unaanza kuombea hiyo ndoa. Unataka huyo atupwe ili uolewe ama unataka namna gani? Na kuna wengine wanaomba ati sasa hii nyumba ninaichukua, ninawaweka wote nje. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kufukuza wengine ambao ulikuta, sasa wewe uwe ndio dominant. Hii sio maombi, inaitwa wicked prayers ama spiritual witchcraft. Unataka kutumia neno la Mungu kujisaidia in the wrong way. Lakini unajua Mungu naye anatumia maombi, anatumia principles zake. Sometimes when we are praying, we should also focus on the principles of God. Unajua when you are align your life with the word of God, wakati ambapo maisha yako inaambatana vizuri na neno la Mungu, hakuna hindrances, kwa sababu unasema it is written. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes lile jambo ambalo unataka Mungu afanye, where is it written in the Bible? Imeandikwa wapi katika Biblia? Ati Mungu atafukuza mke wa kwanza na wa pili, wewe watatu, kwa sababu ni Mkristo, uwe ndio mwenye nyumba. Ni wapi imeandikwa katika Biblia? Na sasa unataka ifanyike hivyo kwa sababu wewe uliingia katika relationship, sasa unataka kudominate relationship. Umeona sasa katika hii relationship hauwezi kudepend na huyu mtu sana, na umeshagundua after kupata sasa watoto watatu, sasa unataka sasa wengine wawe nje ili ukae hapo. Lakini where is it written ati mambo kama hiyo inaweza kufanyika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Toxic relationship. Na kuna wengi ambao wanaumia katika hizi. Na kuna kitu ingine ambayo inaleta soul ties ambayo inaitwa friendship. Friendship. Sometimes it's business friendship huwa inaleta soul ties. Kwa sababu katika friendship there are covenant, there are agreements. Muna sign contract. Ati tutakuwa tunafanya hii kazi na hivi na hivi na hivi. Wherever there is an agreement, kuna mtu na mtu mwingine, na pia kuna kuanga na roho. Bwana Yesu asifiwe. And so sometimes wale watu ambao mnaweka biashara nao wanaweza kuwa ni watu wazuri sana, lakini their foundation saa zingine zinaweza kuwa sio foundation za Mungu. Kuna wengine ambao hata sio waganga, lakini wanatumia nguvu za giza in one way or the other to benefit themselves. Lakini si ni kwa waganga, lakini wanatumia mambo kama hiyo. Alafu umekuwa katika biashara nao ama unafanya biashara nao. I remember there is a time that tulikuwa tunafanya biashara na yule mwenye alikuwa anatuuzia mali alikuwa Mchina. You know Chinese, hata ukiwaona ni watu wazuri, they are very innovative. Sometimes they have got very bad ideology, spiritual things that they do. Yule mtu alikuwa anaenda 40 days katika milima huko Korea kuabudu miungu, kuabudu watu wao ambao walikufa. Hawa ni watu ambao wanafanya kitu inaitwa necromancy. Necromancy ni kuabudu mizimu. Na pia necromancy ni hii mambo ambayo unaona ikifanywa na hawa watu wanajiita ati ni Wakikuyu, wazee ambao wanasema wanaheshimu watu ambao the fallen, sijui the fallen heroes, na ni wazee ama watu ambao walikuwa wa zamani katika zile familia. That is necromancy. And sometimes hata hapa Juja nimeona wanatetea hiyo kitu sana. Hapa Juja nadhani kuna shrine moja kubwa. I've never gone there but nimeona mara kadhaa. Hiyo ni necromancy. Na kwa hivyo wherever you enter into agreement with this person, ni lazima uwe muombaji sana. Kwa sababu their demons can affect your business. Their powers that they are releasing in the atmosphere juu ya biashara yao, kwa sababu unachukua vitu zao, Pia huwa unaweza kuwa affected na zile demons. And so ni lazima uweze kutunza biashara yako na maombi sana, so that zile vitu zikitoka kwao zikiingia katika maisha yako hazitabeba nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una disconnect zile vitu ambazo unanunua na zile miungu za wale ambao wanakuuzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sasa watu wengine wameteswa sana kwa sababu they never knew that wale watu ambao walikuwa wanafanya biashara nao walikuwa na miungu zao. Na kwa hivyo those gods zinaweza kuleta biashara yako chini kwa sababu ya influence ya wale watu. Na hapa ndio unakuta kuna watu wengine, the moment that you want to do business with someone, from that moment ambayo ulianza kufanya biashara na huyo mtu, biashara yako ambayo ilikuwa imeinuka ilianza kuanguka, ikaanguka mpaka dakika ya mwisho ikaisha. Na yule mtu kazi yake ama biashara yake imeinuka sasa hata viwango vikubwa kuliko vile ulimkuta. Lakini kila mtu, watu wengi ambao huwa wanakutana na huyo mtu wanafanya biashara naye, wengi ambao hawajielewi katika ulimwengu wa roho, biashara zao huwa zinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu they are working with altars in their business. Na wewe kwa hivyo kama hutafanya biashara yako na madhabahu, biashara yako itamezwa na ile madhabahu ya yule mtu. Unakuta wewe unapata pesa, pesa zinapatikana, lakini ajali za kazi, mioto, magonjwa, wizi, hasara una encounter kila mwaka, una encounter hasara zinafuatana. Mwezi wa Januari store iliibiwa, mwezi wa pili kukachomeka, mwezi wa tatu gari ikaanguka ikiwa na mizigo, mizigo yote ikaibiwa kwa barabara. Mwezi wa nne ukalala kwa hospitali ukalipa 800,000. Kwa hivyo ulikuwa na 30 million, saa hizi umebakisha 5 million. Lakini ukiangalia history ni yule mtu mwenye pesa zingine mlianza kufanya biashara naye, kwa sababu the demons ambazo wanatumia zinaweza kuingia katika biashara yako because you are tied spiritually kwa sababu ya hiyo biashara mnafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio lazima mtu akuwekee uchawi ili uanguke. Soul ties can bring you down. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The formation ya soul ties sometimes nyingi zinakujanga through abuse ama trauma, na ingine ni tumesema sexual intimacy, deep emotional bonds. Another thing that brings about soul ties ni naming. Wakati ambapo you are named after someone that was very spiritual but not in the way of God. Mtu mwenye alikuwa wa kiroho sana. Unajua sio lazima uwe spiritual uwe mganga. Unaweza kuwa wa kiroho sana, lakini wewe ndio unaongoza kijiji cha kwenu kutoa kafara zile za ng'ombe na mbuzi. Wakati ambapo wanataka kufanya mambo ya utamaduni, wewe ndio chairman, wewe ndio wanaita, wewe ndio unaongea katika yale mambo. Alafu sasa yule mtu anaitwa jina fulani. Alafu sasa watoto ambao wataitwa katika jina ya huyo mtu wanaanza kuwa na traits, character ya yule mtu. Wanaanza kuwa na uongozi lakini sio uongozi wa Mungu. Wanaanza kuwa na uongozi lakini ni wa kiroho, upande wa kuzimu, kwa sababu kuna majina ambayo inavuta watoto kufanya mambo ambayo hawajapenda kwa sababu ya nguvu katika majina. Soul tie in our African culture, sometimes this was done in the past, but people are changing kwa sababu ya yale mambo ambayo wamekuwa wakiona yakifanyika katika familia. Mambo ingine ni vows, covenants. Kuna mtu pengine mlienda mkawa na urafiki na yeye na hata haukuwa serious, hata ulikuwa umeoa, hata ulikuwa umeolewa, lakini kwa sababu ya hisia za that moment ulianza kumwambia wewe ni wangu milele, sitawahi kukuacha, hata mvua gani inyeshe, mambo yote ipelekwe, afadhali hata mimi nipelekwe na hiyo.
Hiyo maneno katika ulimwengu wa roho inakuanga covenant. Sitawahi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hata walijikata wakakunywa damu ya wenzao. Wengine hata walinunua rings. It's not for marriage but for that relationship. Ukamweka ring naye akakuweka ring. Na from that moment hiyo relationship ikavunjika. Alafu sasa ukafikiria utakuwa utasettle, hata pengine ulikuwa umesettle. Lakini the present marriage haisurvive vizuri. Ina survive under so much demonic scrutiny. Kwa sababu every time that you want to do something together, unakuta kuna kuinukiana. Bwana Yesu asifiwe. It is those agreement and covenants zinakuanga na effect sana katika ulimwengu wa roho kuliko ulimwengu wa mwili. Na wengine walitembelea waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. So wherever you want to break the soul ties, there is one thing that you have to do. You have to renew your mindset. Bwana Yesu asifiwe. Anything that you do not denounce, kile kitu ambacho haujakikataa, hauwezi kudhani ati kitakuachilia, kwa sababu zile agreement bado ziko katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the devil does not understand your thoughts. He understands everything that you stand for, kama vows and commitments. So you have to break the vows, the word of your mouth, because the one has got power and has got authority ku attract spirits in your life. Ninataka unisomee katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:5.
1 Corinthians 10 verse 5 inasema hivi: lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. 1 Corinthians 10:5. Nevertheless, God was not pleased with most of them. Their bodies were scattered in the wilderness. Yes.
Nataka unisomee katika kitabu cha Isaiah 28 and 18.
Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika. Tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama.
Yes.
Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo nyinyi mtakapokanyagwa nalo. Your covenant with death will be annulled. Your agreement with the realm of the dead will not stand. When the overwhelming scourge sweeps by, you'll be beaten down by it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Wakorintho ile tumesoma kwanza, unasikia watu wengi waliangamizwa huko jangwani kwa sababu Mungu hakufurahishwa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu hawakuwa wabaya, lakini kuna mambo ambayo walikuwa wamefanya ambayo ilituma Mungu awaangamize. They connected themselves with other gods. Na kwa hivyo Mungu akiwaangalia hivi hakuwa na furahi, kwa sababu badala ya kuona watu wake alikuwa anaona zile miungu ambazo walifanya maagano naye. Bwana Yesu asifiwe. And sometimes a Christian can be a good Christian, lakini kuna mambo ambayo umebeba ndani yako ambayo inaleta chukizo kwa Mungu. Na kwa hivyo sometimes unaweza kuwa unaomba, lakini kama haujavunja ile maagano, haujavunja ile mahusiano, saa zingine hata Mungu akitaka kufurahi na wewe kunakuwa na shida. Wale wana Waisraeli, because they were never able to break the connections that they had in the spirit. Wakati ambapo Mungu aliwaangalia hakufurahia wale watu, although they were the blessed tribe of God, alichukizwa nao, na kwa sababu ya kile kitu ambacho kilikuwa ndani yao aliwaangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And so we have to denounce hii ingine ambayo umesoma nyuma, ili Mungu aweze unajua ni lazima ufurahishe Mungu, ili Mungu afurahishwe na hiyo biashara yako, ili Mungu afurahishwe na hiyo ndoa yako, ni lazima kwanza utenganishe hiyo ndoa na kila kitu ambacho sio cha Mungu. Hii ingine scripture inasema, Isaiah Inasema, and your covenant with death, maagano na kifo. So wherever you are doing those things, sometimes you connect with death in the spirit. That is the covenant. Shall be disannulled, and your agreement with hell shall not stand. When the overflowing scourge shall pass through, then you shall be trodden down by it. Na tunaambiwa katika kitabu cha Galatians 3:13 to 14, Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us. For it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree, that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit of God. It is only through Jesus that we receive the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hii ya leo kuna watu ambao mambo yao haijaweza kusimama. There are some things in your life that you are trying to do, lakini haujaweza kusimama vizuri. Lakini ukiangalia from your past, there are so many things ambayo inaweza kuwa inakufuata hata hauelewi ni gani, kwa sababu when we were in sin, wakati ambapo tulikuwa tunatenda dhambi, we were living a careless life. Hakuna mtu mwenye huwa anatenda dhambi anaweza kuambia aliishi maisha mazuri. Tuliishi maisha careless kwa sababu you never cared. Lakini wakati ambapo uliokoka ndio unataka Mungu akubariki, Mungu akukumbuke, Mungu afungue milango. Lakini pengine mambo mengi ambayo ulifanya zamani, haya ndiyo huwa yanafunga milango ambayo unafaa kuingilia. Kwa sababu kuna kitu ambacho kinaitwa defilement. When you defile yourself, when you defile yourself, hata wakati ambapo unaokoka, ile defilement bado inakufuata. Kwa sababu there are some covenants ambazo zinasimama kukushikanisha. Although you are saved, those covenants are able to pursue you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni maneno ambayo ulinena, ni maagano ambayo uliweka. Na kwa hivyo kama hujaweza kutamka kinyume na yale maneno, yale maneno bado yako na nguvu juu ya maisha yako. Kama haujaweza kuvunja ile maagano, yale maagano yako na nguvu bado kupursue anything that you are searching for. Kuna watu wengi ambao mambo ambayo wanajaribu kuweka katika maisha saizi ni watu wazuri, lakini haiwezi kusimama because of the covenants that they have in the spirit. Kwa sababu they are monitoring spirit from wherever you came from that are monitoring anything that you are trying to do. Na kwa hivyo hizo monitoring spirit ndio zinakataza uweze kusimama. Na kwa hivyo you have to disconnect yourself with repentance. And not only repentance, renewal of mindset. Most of the times tumekuwa tukisema deliverance. Saa zingine ile watu wanakuja kufanya ama watu wanaenda kufanya katika kanisa. Deliverance sometimes kuna watu ambao haiwezi kusaidia kwa sababu watafanywa deliverance, lakini zile njia ambazo zilifungua milango ya mateso katika maisha yao hawajaweza kufunga. And so even when you are delivered in the church or anywhere, na haujaweza kuacha zile tabia, haujaweza kuachana na wale marafiki, haujaweza kujitenga na mambo ambayo ulikuwa unafanya zamani, sometimes utafanyiwa deliverance after deliverance, lakini hautaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the first deliverance is your mindset. Wewe sasa ujue hii milango ambayo huwa inafunguka, huwa ninafungua namna gani na nitaifunga namna gani hiyo milango. Nataka sasa usimame kwa miguu yako. I want to lead you in prayers so that you can break every soul ties that bring you down. Kila mtu kuna pahali ambapo pengine kuna kitu ambacho kinakuvuta chini. Pengine ni misingi ya pahali ambapo umezaliwa. Watu sio wabaya, hawajui hata ni vibaya wanafanya.
Lakini wanaweka maagano ambayo sio ya Mungu. Na kwa hivyo, kwa sababu wewe ni mmoja wao, pia wanakuvuta nyuma because you are tied through blood. They are your parents, they are your sisters, they are your brothers. And so through that connections ndio unakuta na wewe pia umekuwa victim. Hapo ndio unasikia mtu mmoja katika familia akianza kuabudu shetani, huwa anawavuta wengine wote katika hiyo familia, katika ile madhabahu, spiritually, not physically. Na katika ile madhabahu, kwa sababu wanaenda spiritually, utasikia watu wanaongea mambo ya kuota na nyoka. Wanaota they are being pursued, wakifukuzwa, wakikimbishwa, wanakimbia na wanyama na nyoka na vitu ambazo hawawezi kuelewa, ama wanakuwa pursued na mtu mwenye hawawezi kuelezea uso wake, kwa sababu there is a person ambaye ameleta covenant za kiroho katika maisha yao. Na kwa hivyo zile souls zote ambazo ziko katika ile familia huwa zinawekwa katika hiyo agreement ama hiyo covenant. And so the only way sio kwenda kuwahubiria wale ambao wanataka kuserve shetani, ni wewe kujidisconnect na ile madhabahu, so that wherever it is pursuing others, wewe haitakupursue. Wherever inaangalia na inaangazia wengine katika ulimwengu wa roho, wewe katika ulimwengu wa roho haitakuona. Itakutafuta lakini haitakuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sometimes you never know. Hata watu ambao wanaweza kuwa neighbors katika biashara wanaweza kukuwekea maagano kwa sababu ya fitina ama ya wivu. Na kwa hivyo katika ndoto zako unaanza kuwaona, unaanza kukula na watu ambao hauelewi. And so they make covenant or agreement in the spirit. Kwa sababu hizo chakula za ndoto ndio most of the time zinaweka soul ties, zinakuconnect, unakuwa na agreement. Na kwa hivyo biashara yako inaanza kushuka pole pole mpaka dakika ya mwisho inashuka kabisa. Nataka sasa tuombe. Mwambie Bwana Yesu, siku hii ya leo,
Bwana Yesu, siku hii ya leo,
kama kuna maagano yote
kama kuna maagano yote ambayo imewekwa katika maisha yangu, naivunja na kuiharibu katika jina la Yesu.
ambayo imewekwa katika maisha yangu, ninaivunja na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Ninapokea nguvu za uponyaji
Napokea nguvu za uponyaji
kwa majeraha yote.
kwa majeraha yote, napokea nguvu za uponyaji kwa majeraha yote ya kiroho ambayo nimejeruhiwa na marafiki wa karibu na watu wa familia.
Napokea nguvu za uponyaji kwa majeraha yote ya kiroho ambayo nimejeruhiwa na marafiki wa karibu na watu wa familia. Majeraha yote ambaye inatuma niteswe na ulimwengu wa giza, kutoka siku hii ya leo ninaomba uniponye katika jina la Yesu.
Majeraha yote ambayo inafanya niteswe na ulimwengu wa giza, toka siku hii ya leo, naomba uniponye katika jina la Yesu.
Hii majeraha inaweza kuwa anger. There are some people who are always angry. Katika maisha yao, the spirit of anger leads them. Kwa sababu kuna hasira ambayo ilipandishwa na kitendo ambacho walifanyiwa. Na kwa hivyo hiyo hasira haitaisha. And sometimes we try to pursue our dreams not knowing that whatever we are pursuing, we have first to disconnect with those things that are hindering us. Kwa hivyo kama unataka mambo iwe sawa, kuna mambo ambayo ni lazima ujitenganishe nayo. Wengine ni huzuni. Umehuzunika miaka mingi kwa sababu ya kifo cha mtu wa familia ambacho kilifanyika katika familia. Na kwa hivyo it is 10 years now and you have never healed. And so you are so disconnected with reality because of that death. You are supposed to be doing something, you are still mourning. Unafaa kuwa unaangalia watoto wako, lakini unaangalia yule mwenye alikufa na ile gap ambayo waliacha katika familia. And so because you have never stopped mourning, your heart has never healed. And so you can never move forward. Because this life you have to focus on wherever you are going. Na kwa hivyo zile mourning ama zile grief huwa zinaleta distractions katika maisha yako. And the devil sometimes does not care for anything if we can be able to distract you from focusing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo kuna wengine ambao hawajawahi kufungua biashara kwa sababu 1995 alinyang'anywa pesa na mtu alikuwa anafanya biashara naye. Na kwa hivyo every time ukikaa naye anakuambia mambo ya 1995. Wengine walinyang'anywa pesa 2008.
Na mtu uliamini sana ukampatia pesa zako zote, aende akalete mzigo ama kuna kitu mlikuwa mnanunua pamoja. Na kwa sababu sasa huyo mtu alifanya kitu na hizo pesa ama alikunyang'anya, sasa kile kitu ambacho alikunyang'anya kimetuma zile vidonda ambazo liwekwa kwa moyo hazijawahi kupona. Kwa hivyo bado you are still mourning na still you are still carrying the anger. Bado umeweka hiyo anger katika maisha yako, hasira na huzuni ya watu ambao pengine walikuwa wapendwa. Nakuta mtu ambaye, kuna mtu nakumbuka, kuna mtu mwenye alikuwa amelose mume wake sometimes back, na ilikuwa more than 10 years. Alafu sometimes akakuja kuongea mambo ya vile bado hajaweza kuheal. Alafu mkianza kumwona anaanza kulia, ni kama huyo mzee amekufa jana, na mtu amekufa 10 years. Alafu mkianza kuongea mambo ya huyu mtu mwenye alikufa 10 years and over, anaanza kuongea ni kama huyu mtu alikufa jana ama alikufa asubuhi hiyo. Na kwa hivyo ni kuonyesha huyo mtu hajawahi kuheal. Na kwa hivyo sasa zile vidonda, sometimes unaweza kufikiria ni mapenzi, sio mapenzi, ni connections ambazo unafaa kuvunja. Kwa sababu yule mtu mwenye amekufa, katika Biblia tunaambiwa hakuna uhusiano ya wale ambao wamekufa na wale ambao wako hai. And so if someone is dead, na hata alikuwa amekuweka ring ya marriage, unafaa kutoa hiyo ring. Bwana Yesu asifiwe. So that your soul can be free. Kwa sababu the moment that you still have that ring in your hand, hautakuwa free kwa sababu ya hiyo covenant. A ring is a covenant. Kwa hiyo the spirit of the dead, sio huyo mtu, roho ya watu ambao walikufa ama roho za kuzimu zinaweza kutembelea na sura ya yule mtu mnaongea naye kwa sababu ya hiyo ring na attachments ya zingine. Ati unasema hii kitanda siwezi kutupa, hizi nguo za mume wangu nilikuwa nampenda sana, nataka zikae kwa bedroom ili niwe nikimkumbuka. Unakuta 15 years imeisha na hizo nguo bado ziko katika wardrobe, haujawahi kupeana, haujawahi kuchoma, haujawahi kudeal nazo. Na kwa hivyo hizo nguo zinatumia kama conduit ya kuleta spirit ya huyo mtu katika maisha yako. We have to have disconnection completely. Kwa hivyo sema nyuma yangu, kama kuna kitu chochote kile katika maisha yangu ambacho kinanishikanisha na watu waliokufa na wapendwa waliokufa, kutoka siku hii ya leo, kila ngome ambazo zimesimama kunishikanisha na wale watu, siku hii ya leo ninavunja katika jina la Yesu Kristo.
Kama kuna kitu chochote kile katika maisha yangu ambacho kinanishikanisha na watu waliokufa na wapendwa waliokufa, toka siku hii ya leo, kila ngome ambazo zimesimama kunishikanisha na wale watu, siku hii ya leo navunja katika jina la Yesu.
Kila ngome ambazo zinatumika kufunga mbingu zangu, kufunga baraka zangu, kutoka siku hii ya leo ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu.
Kila ngome ambazo zinatumika kufunga mbingu zangu, kufunga baraka zangu, toka siku hii ya leo navunja na kuharibu katika jina la Yesu.
Maagano yote katika maisha yangu ambayo si ya Mungu, ya mtu aliye hai na mtu aliyekufa, ambayo inatawala maisha yangu, faida zangu, biashara zangu, kazi yangu, afya yangu, kutoka siku hii ya leo, kila maagano ivunjike yote katika jina la Yesu Kristo.
Maagano yote katika maisha yangu ambayo si ya Mungu, ya mtu aliye hai na mtu aliyekufa, ambayo inatawala maisha yangu, faida zangu, biashara zangu, kazi yangu, afya yangu, toka siku hii ya leo kila maagano ivunjike yote katika jina la Yesu.
Maagano yote na watu wabaya waliokamata nafsi yangu kutoka siku hii ya leo, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu.
Maagano yote na watu wabaya waliokamata nafsi yangu toka siku hii ya leo navunja na kuharibu katika jina la Yesu.
Maagano yote ya watu wenye wivu ambayo waliingia katika maisha yangu na kunitawala, kutoka siku hii ya leo, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo.
Maagano yote ya watu wenye wivu ambao waliingia katika maisha yangu na kunitawala, toka siku hii ya leo navunja na kuharibu katika jina la Yesu.
Every soul tie that came into my life through marital disappointment, I destroy them by fire in the mighty name of Jesus.
Every soul tie that came into my life through marital disappointment, I destroy them by fire in the mighty name of Jesus.
Any demonic ties that connects me to the evil men be broken in the mighty name of Jesus Christ.
Any demonic ties that connect me to the evil man be broken in the mighty name of Jesus.
Ungodly soul ties that open my life to be tormented, I destroy them today in the mighty name of Jesus.
Ungodly soul ties that open my life to be tormented, I destroy them today in the mighty name of
Amen.